Habari ya saizi, tunaendelea pale tulipoishia na stori yetu ya huyu mama ntilie. Tusisahau kwenda YouTube kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata video zetu. Sasa mwanadada baada ya kumwambia yule nani mfanyakazi wake kwamba huyu binti atakaporudi tena siku nyingine, kiukweli kama hatokubali kushirikiana na mimi, nitamwambia kuanzia leo asikanyage tena kwenye ofisi yangu, kwa sababu naona atakuwa sio mtu anayehitaji msaada tena. Basi bidada akaendelea na maisha yake. Na wakati huo mwanadada huyu mama alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake na huyu binti wa kazi. Alikuwa na mtoto wake mmoja ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya ngozi. Anasema maradhi ya huyo mtoto wake yalikuwa kiukweli yamemsumbua muda mrefu tangu alipozaliwa mpaka mtoto wake anafikisha umri wa miaka 11, bado alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya ngozi, na anasema amehangaika sana kutafuta tiba, dawa, lakini ilikuwa ni shida. Na alichoambulia ni kuambia kwamba ilisemekana ugonjwa ule amelisi kutoka kwenye ukoo wa huyo mtoto, yaani huyo mtoto amelisi kwenye ukoo wao wa mababu na mababu ndio alikuwa anasumbuliwa na huo ugonjwa. Maisha yakaendelea. Sasa huyo mama siku moja akiwa kwenye biashara yake, walikuwa wamekuja watu wawili wakimwambia kuna binti mmoja, yani wale watu wawili walikuwa wanapiga stori wakimzungumzia binti mmoja ambaye huwa anapita sehemu akiomba msaada. Anasema na huyo binti walikuwa wanasikia wale watu wakiongea kwamba kuna sehemu amepita, sehemu ya mtu anayeuza chakula, ameenda kuomba msaada wa chakula, lakini yule mwenye ofisi yake akawa amemfukuza pamoja na kumwagia maji. Binti huyo akawa ameondoka akiwa mnyonge sana. Wakati wale jamaa wanapiga stori, bimama ikabidi sasa waulize, huyo binti yuko hivi na hivi? Wakasema ndio. Wakasema huyo binti kiukweli hata mimi hapa kwangu huwa anakuja, lakini huyu binti kiukweli mimi nilishamwambia kama vipi nimsajili kwenye biashara yangu, lakini alikataa. Sasa sijajua huyu binti anachokitaka ni nini. Wale jamaa wakaendelea kuongea, wakamwambia inavyosemekana yule binti huwa watu wajui anapoenda wapi, anapopotelea ni wapi, ila ni mtu ambaye huwa anaonekana tu anapita mitaani akiomba msaada, anapita akiomba msaada. Na kiukweli ananiambia huyu binti ukimwangalia wewe mwenyewe kama ni mtoto wa kiume uliyekamilika unaweza ukamwangalia zaidi hata mara tano. Alikuwa ni binti mdogo mdogo na ni binti ambaye ni mzuri kiukweli, yani alikuwa ni binti ambaye mpaka unajiuliza huyu binti kwa nini anaombaomba misaada, na maana wanaume hawajamuona hata kujitokeza mtu wa kuishi naye. Kwa hiyo alikuwa ni mwanadada mrembo sana. Sasa bidada baada ya wale watu kuwahudumia wakaondoka, akawa amekaa akijiliwaza na mambo yake, akifikiria matatizo ya familia yake nyumbani. Akawa amefunga biashara na kurudi mpaka nyumbani. Kesho asubuhi tu anaenda kufungua biashara yake, anamkuta yule dada akiwa amekaa kwenye mlango wa biashara yake, na yule binti akamsalimia, na bimama akamuuliza, vipi na imani umekubali ombi langu la mimi na wewe tuweze kushirikiana kufanya wote kazi katika ofisi yangu? Lakini cha ajabu binti akamwambia, hapana mama, kiukweli leo nimeamka na njaa sana, nikaona ni heri niwahi hapa, at least utakapopika chai na mimi ninywe, alafu niende huko mchana nitarudi tena kwa ajili ya chakula cha mchana. Mwanamama anasema kwa mara ya kwanza nikawa nimejikuta nimechukia. Baada ya kuchukia nikamwangalia jicho baya yule binti mpaka akasema, mama, mbona kama unaniangalia hivyo? Lakini nikamjibu, kiukweli naona kabisa wewe uhitaji msaada katika ofisi yangu na nimekupa fursa kushirikiana mimi na wewe hapa. Kwa nini